Loveness. Nashukuru kwa kunisikiliza wito wangu. Najua nitakuwa ni ngumu kunielewa kwa hicho ambacho tunakizungumza.
Kwa nini?
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nataka nioe.
Ah, unataka uoe?
Nataka nioe.
Wow, afadhali. Ah, haya niambie huyo wifi yangu ni nani?
Najua itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana kuelewa kwa kitu ambacho nitachokwambia.
Ayo.
Lakini ndio hivyo, nataka furaha ya moyo wangu.
Nīyo ng'wana.
Loveness. Acha nikwambie kitu ambacho kipo katika nafsi yangu. Nitakosea moyo sana nisiposema ukweli.
Sawa.
Nitachokwambia kitu naomba ukiweke be serious, naomba ufungue milango yako ya masikio na moyo wako pia uweke wazi kitu ninachokwambia.
Lūkū nanzengo alībila
Kitu gani kaka yangu Tony?
Loveness. Ni kweli unachokizungumza, lakini wewe mwanamke ambaye nilitokea kukupenda sana ingali bado tuko shule. Leo nahisi kama Mwenyezi Mungu ametuweka wazi, nataka nitimize ndoto zangu. Loveness, nataka uwe mke wangu, nakupenda.
Eh?
Serious.
Īng'ombe yene hangī īlīkima.
Mimi ninachokwambia serious. Nataka wewe ndio uwe mke wangu.
Akayīmīla du wafuma akadabuka na akayūpījaga.
Yaani naona kama ndoto sijui.
Naomba uzipokee hisia zangu. Naomba uzipokee kwa mkono miwili. Nakupenda Loveness.
Ah, nashindwa hadi hata niseme nini. Kwa furaha nilionayo moyoni kusikia hivyo. Japokuwa ni kama siamini hivi.
Mimi macho yako kweli ndio hivyo. Nakupenda, nataka nikuoe.
Sawa, nimefurahi na nimekubali. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Īlīkidimba.
Nimefurahi sana, sina tu cha
Kweli.
Wamana gīkī chandūhū mhayo lūlū ng'ombe welelo
kusema. Sina.
Loveness.
na masamva.
Be serious. Nakupenda.
Īchene gūkū natūmo ūkūkojakoja.
Mimi macho yako kwa kweli ndio huo.
Jitūka jitīho jakwikalaja.
Basi sawa, naomba utafuata taratibu
Angī yaya īsanu ya gīkī na jikūjīkwe nalīnajo yaya.
za yani kama inavyokuaga, yani taratibu zote naomba
Ahankono gūkū natūbūla nzwagī nūlū amale wiki ibīlī ili jishike pyejose.
Yote na yote niachie mimi. Niachie mimi. Wiki ijayo nitakupeleka twende tukaone wazazi wetu, pia tuwape taarifa kule kwenu.
Ūkwīnūko ndūhū.
Ah, nyumbani. Tafurahi jamani sana sana sana.
Jitiko ndagujanwe ūkūnū.
Ah.
Kweli.
Hey. Ah, yani siamini.
Loveness. Hata mimi pia siamini kama umekubalia kwa sababu nilikuwa naogopa.
Kama nūmhayo
Ni kile kitaka kukwambia naona kama vile naogopa, lakini leo nimejitahidi.
Ee, nīyo ng'wana īlīkī hewa yabelaga.
Nimejitahidi kukwambia, lakini sio kujitahidi, ni moyo wangu tu ndio umenisukuma.
Haya basi sawa, nimekuelewa, haina shida.
Kweli eh? Mjomba. Mjomba. Vipi? Au tayari kamnywese?
Aha. Ah, hamna mjomba. Vipi?
Mjomba vipi?
Poa.
Au umeanza yale mambo yako ya kulelewa? Maana sio kawaida yako kulala sasa hivi.
Ah, hapana mjomba. Ah, nilikuwa nimejipumzisha tu hapa kwenye kilago hichi. Ah, kwa sababu nilikuwa nimeboeka. Ah, kwa
Sasa mjomba, na kitu kimoja nitikia nikwambie, kitu ambacho ni cha furaha.
Kizuri ambacho kitakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Mjomba, mimi bana, kila siku wanapigia fujo mjomba, oh mjomba, oh, nikamwambia sijapata mwanamke ambaye naendana naye, nimempata. Nataka nioe.
Wow. Nani huyo mjomba?
Hapana, kwa haraka.
Ah, mjomba, si unajua ni jambo la heri hilo.
Mwanamke mwenyewe mjomba anaitwa Loveness.
Loveness.
Yeah, Loveness wa humu ndani tunaishi naye.
Loveness ambayo tunaishi nayo humu ndani.
Ndio huyo huyo.
Ni jambo jema sana mjomba.
Tena kuanzia leo usimwite Loveness. Mka mjomba. Nani?
Ni vema zaidi kwa jinsi unavyofanya mjomba, kwa sababu siku zote tumekuwa tukiishi mimi na wewe humu hamna chochote kinachoendelea, tunashinda na mindevu tu. Mindevu tunashinda na mindevu. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Kwa jambo hilo ni jambo la maana mjomba.
Kumalizia mjomba, naomba nikupe kazi moja. Kazi ambayo nitakupa naomba uwe nayo makini. Elewa. Naomba uniprintie kadi za harusi. Ndio tarehe 1 mwezi wa 6 ndo tutafunga ndoa. Hiyo kazi naomba nikupe wewe mjomba.
Mwenyewe mjomba.
Kana kwetu muone Loveness. Tena sio love, so tena sio Loveness. Nikuite umuone Loveness akiwa mpya kama mkamjomba wako.
Hapo ni sauti.
Loveness.
Shoga. Za siku mama.
Nzuri za huko.
He, jamani nzuri. Uko poa?
Niko poa, sijui nyie.
Familia wa jambo?
Ah, jambo wazima.
Unaenda wapi shoga yangu?
Niko naenda hivi kwa rafiki yangu hivi mmoja, lakini sina imani kama nitamkuta.
Wewe. Shoga yangu nilikuwa nimewamisi.
Mimi mwenyewe nimekumiss. Ila umependeza.
Kweli eh?
Umenawili ila sasa.
Asante shoga. Jamani Tony.
Yes baby.
Baby njoo. Yani. Tony. Huyu ni shoga yangu.
Oh, mambo.
Poa, karibu.
Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Zabibu.
Ah, baby. Okay, sawa.
Bibu. Huyu ndo mume wangu mtarajiwa. Nafunga naye ndoa tarehe 1 mwezi wa 6 ndo ndoa yetu. Naomba usikose.
Wow jamani, hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana mama.
Aya.
Mimi sio mwongeaji sana na nataka tuende huku, kuna sehemu tunaenda mara moja.
Aya, poa jamani.
Aya, bye.
Aya.
Tutaonana.
Aya. Shem. Bye.
Haya.
Tunakula zetu ugali tu. Wow, love.
Ashura. Shoga.
Za siku
Ikram huyu au?
ndo yeye.
He, maraba umekuwa. Shoga.
Muda mrefu.
Shoga jamani, za siku.
Nzuri. Vipi wewe?
Mzima. Namshukuru Mungu niko mzima wa afya. Ila nimekuja nyumbani, nimeenda nyumbani nimekuta mama hayupo, dada hayupo, sijui ameenda wapi.
Pole sana rafiki yangu.
Pole.
Kwa nini? Mbona sijaelewa? Pole, yani unamaanisha nini?
Ni story ndefu sana. Ila nilikuwa nawaomba mfuatane na mimi twende nyumbani. Angalau hata dakika 10 tu zinatosha.
Kuna nini kwani?
Loveness.
Tafadhalini, naombeni twende.
Ah, sawa. Mpaka nishaanza kuwa na wasiwasi. Kuna nini?
Dada, abe. Toka nje.
Vipi mdogo wangu? Safi. Oh, Loveness.